Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Kufuatia mzozo unaoendelea huko Palestine, hasa katika ukanda wa Gaza ambapo jeshi la Israel linaendeleza mashambulizi yake katika baadhi ya maeneo hususan katika ukanda wa Gaza. Sasa Misri kama moja ya nchi zinazopakana katika ukanda wa Gaza zimeona nia njema ya kutafuta suluhu ya kutatua mzozo huu. Wakati huu Misri inaelekea nchini Urusi na lengo ni kukutana na wanadiplomasia ili kutatua mzozo huu. Waziri wa masuala ya kigeni wa Misri Badr Abdelatty anatazamiwa kufanya mazungumzo na mwanadiplomasia wa Urusi na waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov. Hata hivyo, mazungumzo hayo yanatazamiwa kuwa pande zote hizo mbili zitazingatia kwa makini utatuzi wa mzozo wa Israel na Palestina na kuzingatia ajenda ya pande mbili, kwa maana maslahi ya pande zote mbili, Urusi na Misri. Balozi wa Misri nchini Urusi Nazi Nagari aliliambia shirika la habari la TASS kwamba mazungumzo hayo yatahusisha masuala mbalimbali yanayohusu Mashariki ya Kati. Hakika hali ya Palestina na Gaza ni ya umuhimu mkubwa kwetu kama ilivyo katika eneo kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na Libya na Sudan, aliongeza. Hata hivyo, lengo la Misri ni kuyaona mataifa ya Kiarabu ambayo kwa kiasi fulani yameanza kuwa na uhusiano mzuri na Urusi yanakuwa katika amani. Vyombo vya habari nchini Misri vimeeleza safari hii ya mazungumzo kati ya Lavrov na waziri wa mambo ya kigeni Bwana Badr Abdelatty wa Misri kwamba huenda yakatatua baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa Kiarabu. Urusi na Misri zimekuwa na uhusiano wa kihistoria ambapo uhusiano huo kati ya mataifa haya mawili unazidi kutanuka zaidi baada ya Urusi kuanza safari mpya ya mahusiano ya siku nyingi. Mwaka 2017 Rais wa Urusi Vladimir Putin alitembea huko nchini Misri na alikutana na Rais Abdel Fattah el-Sisi na kuzungumza juu ya nchi mbili kutanua ushirikiano zaidi. Putin alikwenda Misri baada ya kufanya ziara katika baadhi ya mataifa ikiwemo Syria, ambapo alitembelea kambi ya jeshi la wanaanga la Urusi. Akiwa Syria pia alikutana na Rais Bashar al-Assad. Ziara ya Putin nchini Misri iliangaliwa kama ishara ya kuongezeka kwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, na hasa ikizingatiwa kwamba ziara ya waziri wa mambo ya kigeni wa Misri inatajwa kuwa ya umuhimu sana, kwani ni wakati ambapo uhusiano wa mataifa haya mawili unapaswa kutanuka kwa kiwango kikubwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov katika miaka ya hivi karibuni alitembelea Misri, na moja kati ya mambo ambayo yalizungumzwa baina ya mataifa hayo ni katika kujenga kinu cha nyuklia ambacho Misri ilikihitaji kwa muda mrefu. Urusi ilikubali ujenzi wa kiwanda hicho, na huenda wakati huu moja kati ya mambo yatazungumzwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kinu hicho cha nyuklia kinajengwa kwa wakati. Hata hivyo, katika safari ya Lavrov nchini Misri, serikali ya Misri ilitaka Urusi kutumia mbinu za kisiasa na kidiplomasia kumaliza uvamizi wake nchini Ukraine baada ya kuendelea na mashambulizi ya nchi hiyo kwa mabomu. Na shinikizo hilo lilikuja katika kikao kati ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na rais wa Misri Abdel Fattah el-Sisi pamoja na viongozi wa Umoja wa Mataifa ya Kiarabu uliofanyika mjini Cairo, wakati Lavrov alipoanza ziara yake katika nchi za Kiafrika ambayo ilikuwa na lengo la kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Lavrov, mwanasiasa na mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Urusi, alizitembelea nchi nne za Afrika kutafuta marafiki wakati nchi yake ikiendelea kutengwa na mataifa ya Magharibi. Ziara hii ilikuwa ni Julai mwaka 2022 na kwa kiasi kikubwa ziara hii ilizaa matunda. Lavrov alisema kwamba Urusi itaendelea kuwa na makongamano na viongozi wa Kiafrika na lengo lao ni kujadili uchumi wa mataifa hayo na namna ambavyo itasaidia kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi baina ya nchi yake ya Urusi na mataifa ya Kiafrika. Wachambuzi wa mambo wanaona kwamba uhusiano wa Afrika na nchi ya Urusi ni uhusiano ambao unayafanya mataifa hayo ya Afrika na Urusi kuimarisha uhusiano uliokuwepo tangu miaka ya nyuma, na kutokana na kutengwa kwa Urusi na mataifa ya Ulaya, ni wazi Urusi inatafuta Nchi washirika ambao itashirikiana nao katika baadhi ya mambo, hasa katika uchumi wake ambao kwa kiasi kikubwa umeyumba kutokana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.